Baba. Samahani, najua nimekuchelewesha kidogo, lakini dukani kulikuwa kuna watu wengi sana, kwa hiyo kulikuwa na foleni, lakini nimefanikiwa kupata. Nadhani tunaweza tukanywa chai,
Mimi natoka kidogo naenda hapo kwa Mzee Ali, ameniita kidogo, alinituma kijana wake hapa. Kwa maana hiyo nikirudi nitakunywa chai.
lakini mzee, tungekunywa tu mara moja chai ndio uende.
Sielewi kaniitia nini mkubwa mwenzangu. Ngoja niende kwani nitachelewa.
Basi sawa baba.
Yasini.
Naam.
Mpe hiyo chenchi kidogo iliyobakia.
Kiukweli baba, naomba unisamehe tena, naomba unisamehe sana kwa sababu chenji ilibaki kidogo, nimeitumia
Wewe ni mpumbavu nini? Huoni aibu kutumia pesa ya mwanaume mwenzio? Mimi sitaki huo ujinga. Nahitaji chenchi yangu hata kama ingekuwa kidogo kiasi gani.
baba. Pesa mimi nimeshaitumia, kwa hiyo nitajitahidi niitafute nikurudishie, na sitorudia tena, sitorudia kufanya kitu kama hiki. Nisamehe babangu.
Wewe mtoto huna adabu hata kidogo. Mimi sio baba yako mzazi, ila nakulea kama mwanangu wa kukuzaa, lakini huna hata shukrani. Kwanza sasa umekuwa, ukapange utafute maisha yako.
Baba, hayo yote yanatoka wapi? Kama pesa nimesema nitaitafuta nikurudishie. Hayo mengine yaache tu baba, nisamehe, sitorudia tena.
Mimi nikisema nimesema, sipangiwi maamuzi yangu. Umenielewa? Yaani unatumia pesa ya mwanaume mwenzio. Kama una shida omba, sio uchukue maamuzi tu. Yaani kuishi leo hapa ndani imekuwa tatizo kubwa sana. Haiwezekani. Huu ni upumbavu, ni upumbavu kabisa. Haiwezekani mtoto anafanya kila anachotaka juu ya pesa kwangu mimi.
Kwani kuna nini? Na huyo Yasini kafanya nini?
Jana mimi Yasini nilimtuma dukani akanunue sukari. Cha ajabu chenchi yangu hajanirudishia. Namuulizia, ananiambia oh, chenchi nimeitumia.
Sasa mume wangu, Yasini si mtoto tu kwetu. Kwa hiyo kama mtoto Yasini, mi nitakaa naye, nitaongea naye, wala halitajirudia. Umenielewa? Kwa hiyo Yasini yule ni mdogo, umemkuta mtoto mdogo kana miaka 2, umemlea mpaka sasa hivi kabla hata chekechea hapa kijijini hazijaanzisha. Sasa mume wangu unavyofikiria akatumie pesa nani? Kachukua kama ya baba yake.
Bizaina, mwanao ni mjinga kabisa, kwa sababu anatumiaje pesa bila kuomba? Kaa naye uongee naye, huu ujinga sihitaji utokee. Hii si dharau kweli kweli?
Nimekuelewa. Basi hata rudia tena, mimi nitaongea naye.
Na ndiyo uongee naye, na kama anajiona yeye amekuwa, aende akapange atafute maisha yake.
Haya, nimekusikia mume wangu, basi msamehe. Naomba msamehe. Hey, Mungu wangu, Hamisi, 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 mtoto anapata shida, anateseka. Hivi ingekuwa ila babake mzazi ingesema kwa chenji gani sasa?
Hali.
Ah, Yasini.
Aisee. Hali yani kama masiala masiala hivi ndugu yangu.
Mwanangu.
Kwema kwa hapa kijijini yani wewe kukuona mitaa hiyo unajua sio kawaida kabisa.
Ah, mwanangu. Vipi lakini? Mambo yanaendaje?
Ah, mwanangu hapa kijijini mambo ndo yale yale, mambo ndo vile vile tu kila siku.
Ah, bwana.
Kweli? Yaani maisha ya hapa kwa kifupi ni mabaya tu.
Sasa Yasini, kama ndo hivyo wewe unaweza vipi kuishi hapa?
Yaani yale tukiamka kumekucha. Sawa, yani tunashukuru tushazoea, sio utafanyaje? Utafanya nini na haya ndo maisha yetu kila siku.
Kwa kweli mwanangu, kwa maisha kijijini magumu kinoma. Nikikuangalia hivi, yaani kwanza huko vile vile toka enzi zile mwanangu, ubadiliki.
Hali unajua kiukweli kweli umependeza, lakini usiniseme sana. Sawa ndugu yangu, unajua wewe huko mjini mambo sio mabaya kwa sababu hata mtu akikuangalia kweli sio mchezo ndugu yangu.
Sasa Yasini, mimi ngoja nikupe issue moja. Kama utaweza, twenzetu mjini mwanangu. Mimi naamini ukienda kule sio haba. Hautakuwa hivi, utabadilika kinoma.
Ah. Ko na mimi niende mjini.
Ndio.
Ah. Huko mjini nani kila kitu kitaenda sawa, yani kila kitu kinawezekana.
Ah, yaani Yasini, wewe mwenyewe unaniona jinsi nilivyo. Nilivyokuwa natoka hapa kipindi kile sasa hizi unaona kabisa vitu viwili tofauti. Nikuhakikishia kwamba yani mjini kama mjini, ukienda mjini kikubwa ni akili. Umeelewa? Yaani kule ukifanya kazi ukiwa na nguvu zako na ujuzi, mambo yanaenda hivi. Kama unavyoniona mimi hapa mwanangu. Nilipokuwa naondoka sasa hizi unaweza kulinganisha kweli?
Hapana, yani kusema kweli saizi umebadilika, yani saizi umebadilika, mtu hata akikuangalia hivi. Da. Sawa ndugu yangu. Si unajua maisha naishi mimi na mama yangu. Ngoja nitajaribu kuongea naye. Afu tuone itakuwaje.
Mimi naamini ukiwaambia kuhusu masuala ya maisha yako mwenyewe jinsi ya kupambana nayo, sidhani kama wanakataa. Wewe cha msingi jitahidi uwashawishi. Mimi naamini watakuruhusu tu. Na mimi hapa sikai sana. Na leo kama unavyoona nimefika, kesho kutwa mimi narudi. Kwa hiyo jitahidi uongee nao leo, kesho nipe jibu ili kesho kutwa tuondoke.
Sawa, mimi nitajaribu kuongea naye maana da mama yangu mimi kuna kipindi amekuja ba mdogo anataka aende na mimi mjini lakini mama alikataa kabisa. Ndio maana hata hili inanifanya niwaze kwamba sijui atanielewa. Sijui lakini nitajaribu kuongea naye.
Sasa hizi wewe unaenda wewe mwenyewe kama mwenyewe. Unajua kuchukua na mtu tu kwamba si baba mdogo si mjomba ni nini yaga hainaga, kwa sababu unaenda kukaa kwa mtu. Lakini sasa unaenda mwenyewe kupambana. Mimi nitakupa michongo yote mwanangu. Wewe jitahidi tu.
Ali mimi nimekuelewa ndugu yangu.
Basi fresh, jitahidi mwanangu, au sio?
Sawa.
Wewe mwanangu, unajua tumetoka muda mrefu sana.
Sana ndugu yangu, yani watu niliosoma nao mimi, yani nahisi nimebaki peke yangu tu huko kijijini.
Wewe kwa hivyo unatakiwa utumie akili sasa. Wewe ongea nao vizuri tu afu kesho kutwa sisi tung'oe hivi.
Sawa, kwa leo utakuwepo nyumbani.
Leo nitakuwepo nyumbani.
Nitakuja basi baadaye.
Haya fresh. Poa.